Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Walaqad jaat rusulu rabbina bilhaqq wa nudu an tilkumul jannah urithtumuha bima kuntum ta'malun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, ikiwa leo tuko ndani ya siku ya Jumapili na ikiwa ni ahadi yetu kumbushana utaji wa Allah tabarak wa taala, ambapo utajo huu unaleta manufaa kwa wale wenye sifa ya iman, na tukaweka azma ya kwamba ndani ya masiku haya tutazungumzia fadailu Ramadhan wa khasaisihi, fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan na yale mambo ambayo kwamba ni khususia za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukayazungumzia tuliyoyazungumzia katika masiku yaliyotangulia, na leo tumefika sehemu tunasema shahru Ramadhan huwa shahru sabr, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa subira, ni mwezi ambao Muislamu anakuwa na subra juu ya mambo ambayo kwamba ni halali yake, lakini pamoja kwamba mambo hayo ni halali, anakwenda kujizuia nayo mpaka wakati maalum uliowekwa na Allah tabaraka wa taala. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba sasa mmehalalishiwa, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, sasa mmehalalishiwa nyinyi Waislamu kuwavizia ama kuwaendea wake zenu katika usiku wa funga. Kwa nini jambo hili Mwenyezi Mungu akalihalalisha usiku wa funga? Kwa sababu kabla ya aya hii ilikuwa haifai kumwendea ahli yako mchana wake na usiku wake. Bimaana Ramadhani mwezi ukishaandama, yule mkeo inakuwa sasa haumwendei tena mpaka Ramadhani iishe. Badala hali ilipokuwa hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, alima Allahu annakum takhtanuna anfusakum fataba alaykum, Mwenyezi Mungu ameshatambua, ameshajua ya kwamba nafsi zenu zinadhikika kwa swala hili la kukaa mwezi mzima bila kumgusa mkeo, siku 30 ama 29, umewekewa gate, hakuna kuingiliana wewe na mke wako kwa masiku hayo. Mwenyezi Mungu anasema alima Allah, akashatambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annakum takhtanuna anfusakum, ya kwamba sasa nafsi zenu zinadhikika mno kusubiria kwa masiku yote hayo. Fataba alaikum wa afa ankum, Mwenyezi Mungu Akawasamea hili na akawafungulia wepesi. Falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum, sasa hivi munayo ruhusa, changanyikaneni nao wakati wa usiku wa Ramadhani na mutafute yale ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amekuwekeeni katika amalu saliha. Kwa hiyo iliposhuka aya hii ikawa sasa haifai kumwendea mwanamke au mke wako mchana wa Ramadhani, lakini inakubalika baada tu ya masaa ya funga kukatika na kuweza kuifungua saumu hiyo, tayari pale ni halali mpaka wakati wa kufunga tena. Na ikawa wakati wa funga, Mtume Allah Subhanahu wa ta'ala anasema wakulu washrabu, na kuleni na mnywe, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr, kuleni na mnywe mpaka iwabainikie nyinyi mawingu meupe kwenye mawingu meusi ya alfajiri. Ikishakuwa imebainika, unaweza kusema haya ni meupe na haya ni meusi ya wakati wa alfajiri. Sasa hapa wakati wa fungo ushaingia na wakati wa kula umeshakwisha. Na ikishakuwa wakati wa fungo umeshaingia na wa kula umeshakwisha, hapo tayari inaingia masharti yote ya kwamba sasa hapo haifai tena kuendea nani ahli yako. Kwa hiyo tukufu wa Islam, shahru Ramadhan huwa shahru sabr, mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi wa subra, kwa sababu unasubiria, huwezi pata chakula mpaka iingie time ya kula, wala huwezi mwendea ahli yako mpaka iingie time ya kumwendea na mengineyo. Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, na wale ambao kwamba watabeba jambo zima la subra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo yao pasi na hesabu. Na ikiwa funga ya mwezi mtukufu Ramadhan imezungukwa na jambo zima la kusubiri yale ambayo kwamba tunajizuia kwayo, tunajizuia kwa sababu ya subra. Kuna watu sasa hivi wameshindwa kufunga, na sio kwamba eti wapo safarini, wala sio kwamba eti ni wagonjwa, bali wameacha kufunga kwa sababu ya swala zima la kusubiri liwashinda. Wafihi tasaffudu shayatin, na ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani katika mambo ambayo kwamba ni maalum ni kwamba mashaitani wanafungwa. Wale mashaitani ambao kwamba wanatoa oda kwa wale wadogo wao, sio wote. Ndio unapata ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani kuna mtu anapandisha mapepo, ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani kuna mtu ana jambo kadha wa kadha juu ya mambo ya mashetani. Lakini wale wanaofungwa ni wale ambao kazi yao ni kupeana juti kwa wenzao, ikiwemo Ibilisi na wengineo, wale ambao kwamba wamewakilishwa kama makomanda kuwapatia oda wenzi wao, hawa ndio ambao kwamba wanafungwa. Watuftahu fihi abwabu aljanna, na miongoni mwa khususiyati na fadhail ni kwamba mwezi mtukufu Ramadhan milango ya pepo yote minane inafunguliwa. Zile geti zote nane za watu kuingia janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziacha wazi ili waja wake wakimbilie na amalu saliha waweze kuingia katika milango kama hiyo. Watughlaqu abwabu nar, kisha milango yote ya jahannam inafungwa. Kwa hiyo ukimpata mtu sasa hivi anamwasi Mola, anafanya madhambi mazito mazito, huyu analazimisha kwamba aende motoni, lakini milango yenyewe ya jahannam imekwisha fungwa. Wasulsilati shayatin, na vile vile mashaitani wamefungwa. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha dakhala ramadhanu, pindi unapoingia mwezi mtukufu Ramadhan, mwezi unapoandama mwezi mtukufu Ramadhan, futihat abwabil janna, milango ya janna inafunguliwa. Wa ghulqat abwab jahannam, na milango ya jahannam inafungwa. Wa sulsilati shayatin, na mashaitani nao pia wanafungwa. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari. Wa fihi lailatul qadr, na ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani ambao tuko ndani yake kuna usiku wenye cheo, usiku ambao kwamba unahesabiwa ni sawasawa na miaka 83 kwa yule ambaye kwamba ataupata na kufanya ibada katika usiku huo. Yaani usiku huu mmoja wa Lailatul Qadr, ukiupata usiku huo ni sawasawa na mtu aliyefanya ibada kwa umri wa miaka 83, ambapo ni sawasawa na miezi 1000. Anasema man hurima khairaha, yule atakayenyimwa khairi za usiku huo wa Lailatul Qadr, faqad hurima khairan kathira, mtu huyu amenyimwa khairi nyingi kabisa, kwa sababu usiku mmoja ambao usiku huu ukiupata wewe ndugu yangu Muislamu, ama ukikukuta usiku huu upo ndani ya ibada, sio kwamba umelala, upo ndani ya ibada, ima unasali, ima unaleta adhkar, ima unasoma Qur'an, yani kwa jambo lolote jema la ibada, usiku huu ukaukuta ama ukakukuta unatoa sadaka, kwa sababu sadaka sio lazima na mchana. Sadaka sio lazima na mchana na kuwapanga watu foleni ya kwamba sasa unataka kutoa sadaka, umenunua kibandali chako kimoja cha unga sima, unawapanga watu foleni. Lakini sadaka iliyokuwa bora, antunfika yaminuhu, mkono wa kulia utoe sadaka na hiyo wa kushoto haujui. Bimaana pia inakuwa ni bora zaidi sadaka yako uitoe masaa ya usiku. Unambishia ndugu yako Muislamu odi, akishafungua mlango wake unampatia kibandali chake cha unga sima, akishafungua mlango wake unampatia iftari yake, kwa sababu sadaka inayotolewa kwa kujificha ndio sadaka yenye malipo makubwa zaidi. Na Mwenyezi Mungu anasema wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, wala msizibatilishe sadaka zenu kwa masambulizi na maudhi, kwa kujibosisha na maudhi ya kwamba kila mmoja ajue mtahani hapa mtu fulani ametoa. Lakini ikiwa itatolewa sadaka kujificha na pasipatikaniwe maudhi na masambulizi, sadaka hii inakuwa bora mno na thawabu zake ni nyingi. Na tukifahamu ya kwamba ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, al-a'malu tudhaafu, matendo yanaongezwa malipo, wal al-a'malu tudhaafu, matendo yanaongezwa thawabu, wal hasanatu turfa'u darajat, na matendo mema yanainuliwa daraja. Kama ukifanya jambo moja linahesabiwa kwa mema 10, ila 700 dhif, mpaka inafikia viwango vya 700. Unatoa sadaka yako shilingi 200, unahesabiwa umetoa 2000 mpaka kwenye milioni, bihasbi niyatik, kwa sababu ya nia yako na kwa wakati tuliokuwa nao mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mtukufu Muislamu, man hurima khairaha, yule atakayenyimwa khairi za mwezi mtukufu wa Ramadhani na Lailatul Qadr, anasema faqad hurima khairan kathira, basi mtu atakuwa amenyimwa khairi nyingi kabisa. Na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yughfaru lisaimin, miongoni mwa ubora wake ni kwamba waliofunga wanasamehewa dhambi zao. Miongoni mwa fadhaili za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba waliofunga yughfar lisaimin, wanasamehewa dhambi zao fi akhiri lailati min Ramadhan, katika kila usiku wa siku ya Ramadhani. Kila usiku ukishafungua funga yako, hapa sasa kuna watu wanasamehewa dhambi zao. Ndio ikawa ni bora mno wakati unaenda kuifungua funga yako, uchukue udhu wako uliokuwa msafi kabisa, udhu uliokuwa mzuri kabisa, na uingie ndani ya msikiti mapema kabla udumbukize tende katika kinywa chako ama tamala maji. Uanze kwanza na kuomba dua mbalimbali, uanze kwanza na kuleta istighfar na kukithirisha dua, na ikiwepo dua kubwa iliyokuwa muhimu kabisa ni ile dua Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyomwachia mama Aisha radhiallahu anha, aliyokuwa Mtume akisema mtu adumu na dua gani? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. E Mola wetu, hakika yako wewe ni msamahafu, unasamehe dhambi zote na unapenda kusamehe, basi tusamehe makosa yetu. Dua hii Muislamu akae chini au anaikariri Au anairejelea wakati wa jioni kabla aingie kwenye kumeza tende yake, kuivunja saumu yake. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Muislamu airegelee dua hii akitarajia ajiri kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala na msamaha wa Allah jalla jalaluhu, kwa sababu ni wakati ambao kwamba yughfaru lisaimin, waliofunga wanasamehewa, fi akhir lailatin min Ramadhan, katika wakati wa mwisho ama usiku wa kila usiku wa Ramadhani. Walillahi utaqa'u minan nar, na Mwenyezi Mungu anao waja ambao anawacha huru na moto kila siku ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu kuna watu ambao kwamba anawacha huru na moto. Wadhalika kulla lailatin min Ramadhan, na jambo hili ni kila siku ya usiku wa Ramadhani. Kila usiku Mwenyezi Mungu kuna watu 70,000 na zaidi anawacha huru na moto wake, anawacha huru kutokana na jahannam. Sasa unapokithirisha dua wakati huu, unaweza kuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wanaacha huru na moto. Walisaimi da'watun mustajaba la turad, na yule aliyefunga, miongoni mwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwamba aliyefunga ana dua ambayo kwamba hairegeshwi. Akiomba dua aliyefunga, dua yake hairudi, dua yake hairudi patupu. Anayo dua ambayo kwamba ni mustajab. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun da'watun la turad, watu sampuli tatu wana dua ambayo kwamba dua yao hairegeshwi. Watu aina tatu wanapoomba dua zao, dua zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haziregeshi, bimaana ni dua mustajabun, ni dua ambazo kwamba ni zenye kuitikiwa. Dua ya kwanza da'watul walid, Mtume anasema dua ya mzazi. Dua ya mzazi ni dua ambayo kwamba hairegeshwi, bimaana mzazi anapoombea watoto wake dua hizi hazina hijabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ikiwa mzazi ana watoto wake wamekuwa puyanga, ana watoto wake hawajaelekea, na adumu kuombea kwa Allah tabaraka wa taala, ipo siku atabadilika kwa uwezo wake Allah jalla jalaluhu. Wala mzazi asisimame kwa kuwapiza wanawe. Leo wazazi waliopo dua yao kubwa ni kuwalaani watoto wao. Wewe umelaaniwa, wewe huna radhi yangu, wewe ni kadha na kadha, wewe utaangamia, wewe si mpaka nini. Hawa ndio wazazi waliokuwepo. Lakini mzazi afahamu kwamba anayo fursa kubwa kwa mwanawe, mahama kana, namna mtoto atakavyokuwa, namna atakavyokuwa, lakini afahamu kwamba yule mzazi anayo nafasi mbele ya Allah tabaraka wa taala kumwombea mwanawe, na akifahamu ya kwamba yule mzazi dua yake mustajabun, inaitikiwa tena vizuri sana. Kwa hiyo mzazi asiwe kwamba yeye ni sababu ya maangamivu ya mwanawe, bali mzazi awe ana huruma kubwa mbele ya watoto wake na anawatakia mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye kwamba dua yake ni mustajabu ni mzazi juu ya watu wake na mtoto wake. Na ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani huu tuliokuwa nao, inapaswa kila mzazi awaombee wanawe mambo mema. Na mtu wa pili, da'watu saim, dua ya mtu aliyefunga. Dua ya mtu aliyefunga ni dua ambayo kwamba la turad, hairegeshwi, haina kurudi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukishaiomba dua yako, fahamu kwamba dua yako ni mustajabu. Kwa hivyo unapoomba dua yako sasa ni wakati wa aliyefunga aombe dua zilizokuwa nzuri kabisa, tena ziwe ni dua jawami'il kalimi, ni dua ambazo kwamba zinakusanya maana mazito. Aliyefunga aombe dua nzito tena ambazo kwamba zimekusanya maana nzito, na dua zilizokuwa bora ni dua za anbiya, dua za manabii. Muislamu ajifundishe dua za manabii awe ni mwenye kuziomba. Muislamu ajifundishe dua za manabii awe ni mwenye kuzikariri ndani ya masiku haya, kwa sababu akifahamu yeye amefunga na dua yake ni mustajabu inda Allah, inaitikiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Muislamu awe na mazoea ya kujifundisha dua za manabii, dua ambazo kwamba manabii hao zilikuwa ni mustajabu inda Allah, zimeitikiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Na mtu wa tatu ambaye kwamba dua yake hairegeshwi, da'watul musafir, ni dua ya mtu msafiri, ni dua ya msafiri. Lakini msafiri huyu atafute sababu za ijabati dua, ajiegemeze na sababu za kuitikiwa dua. Awe msafiri huyu mat'amuhu haramun, chakula chake mat'amuhu kisiwe ni chakula cha halal, cha haramu. Wal malbasuhu, na mavazi yake yasiwe ni mavazi ya haramu. Kwa hivyo hakikisha anaomba dua amejiepusha na mawani dua, mambo yanayozuia kuitikiwa kwa dua. Ahakikishe mwenye kuiomba dua ametengeneza chakula chake ni chakula cha halali. Ahakikishe mwenye kuomba dua ametengeneza mavazi yake ni mavazi ya halali, sio mavazi ya propaganda ya kwamba unafahamu full hili shati, hii kanzu, hii si bei yake, huyu jamaa ameiba, anauza kwa shilingi 50. Leo mtu anapita kwenye kamba, nguo zimeanikwa, anabeba kofia iliyonunuliwa takriban 3000, 5000, 10,000, anakwenda anauza kofia hiyo shilingi 200. Mimi na wewe tunanunua kofia 8000 kwa shilingi 200. Kisha kofia hiyo Muislamu anavaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, anakuja anasali nayo, anaomba dua akiwa amevaa kofia hiyo. Wallahi haramu, haramu. Wala usiseme sikuiba mimi, bali wewe umesaidia huyo mwenye kuiba aibe. Huyo anayeiba wewe umemsaidia, akijua kwamba ninaiba, lakini kuna pahali nikipeleka haitorudi. Kwa hiyo yule anayekusudia kumwomba Allah tabaraka wa taala an yatiba mat'ama, ahakikishe chakula chake ni kizuri. Na tunaposema chakula kizuri tusifahamu kwamba eti ni biriani na pilau, lakini chakula kizuri ni chakula cha halali. Ya ayuha nabii, ya ayuha rasulu, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Mwenyezi Mungu anaitana enyi mitume, kuleni katika vilivyokuwa vizuri na mtende yaliyokuwa mema. Kwa hivyo hata manabii Allah anawaambia wale vyakula halali, kisha baada ya hapo watende yaliyokuwa mema. Kwa hivyo hawa watu watatu ambao kwamba dua zao ni mustajab, wahakikishe kwamba vyakula wanavyokula ni vyakula halali, na wahakikishe kwamba mavazi wanaovaa ni mavazi halali, na wahakikishe kwamba malezi waliolelewa ni malezi halali. Hapo ndio sasa dua zao ziwe mustajab. Watukufu Islam, shahru hadhihi khasais wa fadailihi bi ayi shay'in nastaqbilu. Sheikh anasema mwezi huu ambao umebeba mambo mazito kama haya ya watu kuitikiwa dua na kwamba amalu zimeongezwa ajri na thawabu, mwezi ambao kwamba ukisoma Qur'ani badala ya kulipwa 10 unalipwa 700, mwezi ambao kwamba ukisali rakaa mbili za sunna badala ya kulipwa thawabu za sunna unalipwa thawabu za nini? Za fardhi. Mwezi ambao kwamba ukisali faradhi yako moja unahesabiwa umesali faradhi 70. Yaani alasiri moja hii tuliyosali, Muislamu anahesabiwa amesali alasiri 70. Adhuhuri uliyoswali mchana unahesabiwa umeswali adhuhuri 70. Alfajiri uliyoswali alfajiri ya leo unahesabiwa kwamba umeswali alfajiri 70. Ikifikia sala zako 5 kwa siku unahesabiwa 70 mara 5. Jiulize, yaani unahesabiwa sala zako 5 za leo ni sawasawa na mtu aliyesali faradhi 350. Kwa kila wakati unahesabiwa 70 70. Kwa watukufu Islam, mwezi huu ambao kwamba umebeba fadhaili kama hizo, je, tuukumbatie kwa matendo gani? Kwa kucheza keram, kwa draft, kwa karata na kufungua baadaye tule nyasi na kuvuta sigara? Tuukabili mwezi huu kwa mambo gani? Bil inshighali, anasema bil inshighali wal lahwi wa tuli sahar. Je, tukabili mwezi huu kwa shughuli nyingi ambazo kwamba hazina maana, walistimrari fil ghafla, na kuendelea na mughafala tuliokuwa nao, au tadajjarun, au na uchovu, kwamba Muislamu amechoka kabisa.
9 au siku ya 10, siku za kwanza, ya kwanza, ya pili na ya tatu, msikiti ilikuwa watu wanasubiriana kwa kutawadha. Ikifika wakati wa kukata saumu zao wakati wa maghrib, hapa kaliki kila misikiti imejaa. Sasa hivi ni tofauti ya maana yake, tayari idadi inarudi polepole kama yale masiku ya kawaida. Watu washachoka, kila mmoja amebweteka, watu wakishajishindilia, walikishindilia katika iftar, salatul isha inakimiwa, watu bado hata safu moja haijakamilika. Salatul isha unapata katika masajid hata safu ya kwanza bado haijapata watu. Walakini hali kama hii kila mmoja anaifanya nafsi yake. Ikiwa Allah tabaraka wa taala anasema yukhadi'una Allah walladhina amanu, wao kwenye maarifa yao wanaona kwamba wanawacheza shere wale walioamini pamoja na Allah tabaraka wa taala. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, lakini alhasil ni kwamba wanachezea shere nafsi zao wenyewe, lakini jambo hili hawahisi kamwe kwamba hizi amali kila mmoja anafanya nafsi yake. Na manabii wamekuja duniani na Allah amewatuma kuja kutangaza kwa haki kabisa dawa ya la ilaha illallah. Walaqad jaat rusulu rabbina bilhaq, manabii wa Allah wamekuja kwa njia ya ukweli kabisa na kutangaza ukweli. Wanudu an tilkumul janna, na wakanadi kwa sauti zao kwamba mbele iko pepo na pepo hii haiingiwi bure bure. Urithumuha bima kuntum ta'malun, mutarithishwa hii janna kwa sababu ya juhudi ya yale ambayo kwamba mnayachuma. Kwa hivyo kila mmoja ataenda peponi bihasbi amali, kwa sababu na viwango vya matendo yake. Kila mmoja ataipata janna kwa kadri ya amali yake. Juhudi yako ama juhudi yangu ndio kujipatia nafasi ya kuingia peponi mapema na upesi. Na kwa sababu ya machovu tuliyokuwa nayo ndiyo itapelekea sisi kuchelewa kuingia janna siku ya Kiyama. Watukufu Islam, mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi ambao kwamba tupokee. Fala abdu salih yastaqbiluhu bitawbati nasuhi, kwa mja aliyekuwa mwema anaupokea mwezi mtukufu Ramadhani kwa tauba iliyokuwa safi kabisa, kwa tauba ya kabisa kabisa ambayo kwamba haitarajiwi kurejea katika madhambi, kwa sababu atauba kule watu kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, kwanza waweke maazimio kwamba hawaturudi kumwasi Allah tabaraka wa taala, waweke maazimio kwamba watadumu kwenye ibada ya swala wala hawatoacha tena swala, kisha wajute kwa kule kuacha swala kwao, wajute kwa madhambi yaliyotangulia, kisha walete istighfar, kisha walete istighfar. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba tunaukabili kwa tauba ya kabisa, wala azimatu sadiqa, na maazimio ya kweli kabisa kwamba maazma yetu ni azma iliyokuwa ya ukweli, wala sio propaganda na uongo, kwamba tunasali siku mbili tatu kisha tunarudi kwenye makangana yetu na maskani zetu, lakini tuweke maazimio ya uhakika kwamba sasa tumerudi kwa Allah tabaraka wa taala. Wala azimatu sadiqa ala igtinamihi, na tuwe na maazimio ya ukweli ya kwamba tuko ndani ya Ramadhani na tunajivunia kwa Waislamu na tunajivunia amalu saliha na kujaza makapu yetu ya khairat, wa imarati awqatihi bil a'mali saliha, na kuimarisha nyakati hizi za Ramadhani kwa matendo yaliyokuwa mema. Yani hizi masiku ama haya masiku ya Ramadhani na nyakati zake na madakika yake tuyaimarishe kwa matendo mema, wala sio kupoteza muda kwenye maskani au kupoteza muda kwa kulala bure, kwa sababu sasa hivi Waislamu analala bure. Ima ni msikitini watu wamejibwaga kabisa kabisa, ama ni manyumbani watu wamelala, akishaamka aende ajimwagie maji apate loneliness. Bwana sema leo kali bwana, huyo aingie bafuni aoge, anashinda kwenye maji, ambapo si malengo ya Ramadhani, wala haijakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba ni nakama, kwamba ni maangamivu, bali imekuja ni masiku ya watu wajitakase kwa amali saliha. Ni masiku yamekuja watu wasome Qur'ani kwa wingi, ni masiku yamekuja watu wamsalie mtume kwa wingi, ni masiku yamekuja watu Lakini iwe unaikariri kweli kweli, na iwe kila mmoja ameweka maazimio ya uhakika kwamba anadumu katika toa ya Allah tabaraka wa taala. Na yale matendo nikimalizia, ambayo yako ndani ya mwezi huu, ikiwemo saumu, ambapo saumu hii anasema Allah katika hadithi al-Qudus, kullu amalu ibn adam lahu, kila matendo ya mwanadamu ni ya kwake mwenyewe. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, na jambo jema ambalo analitenda Muislamu analipwa kwa wema mara 10, ila sab'ati mia dhif, mpaka anaongezewa kwa mara 700. Ikiwa herufi za Qur'ani ni takriban herufi 300,000, na kwa hivyo herufi hizi 300,000 na unalipwa kwa kila herufi mara 10 mpaka 700. Kwa hiyo Muislamu akifanya bidii akihitimisha Qur'ani mara moja ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, au mara mbili au mara tatu kutoka mwanzo wa aya mpaka mwisho wake wa sura, basi anapata malipo mengi. Muda mwema siku moja anaaga dunia, muda mwema anaaga dunia. Binti yake anatoka na machozi akilia, anamwambia binti yake, la tabki, usilie binti yangu, usilie binti yangu, inni qad khatamtu alqur'ana fi hadha albayt, hakika yangu mimi nimehitimisha Qur'ani ndani ya nyumba hii mara 4000. Nani anahesabu kwamba eti maisha yake ashawahi kukamilisha Qur'ani hata mara 100? Kuanzia mwanzo mpaka mwisho, umri wako wote ulioishi.